Ndio mambo mimi nayapenda. Tena nashukuru. Ehe, vipi unaonaje ile nguvu niliyokuongezea?
Ndiyo bosi, na ninashukuru sana maana ananisaidia.
Naona ushirikiano wenu utakuwa ni vizuri kwa sasa hivi. Nachotaka ni pesa kama hivi. Maana tumekula sala sana mpaka sasa hivi.
Sawa bosi, usijali kuhusu hilo. Ila bosi, una taarifa?
Taarifa gani?
Kuna mtu kajitokeza kumsaidia Ana.
Kumsaidia? Kumsaidia kivipi?
Kadai kwamba mtu yeyote atakayemhitaji Ana, yeye yupo tayari kumtolea hela asiondoke hapa.
Huyu mwanaume anamjua Ana?
Hapana.
Anamsaidiaje kama amjui? Angalia, wengine ni wapelelezi. Inawezekana anakuja kutupeleleza kwenye kazi yetu. Usije kuharibu kazi.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Lakini bosi, kikubwa si maokoto tu.
Sawa, mimi ninachojali ni pesa, ila angalia wasituharibie kazi, maana ile kazi ndio inaniingizia mimi pesa.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Nakutakia kazi njema, wasalimie na wenzio. Mambo si ndio haya? Kila siku nimeshindwa, nimeshindwa.
Unatoka wapi?
Natoka kwa Asheli.
Kwa hiyo tangu Asheli alivyojitolea kukusaidia, umekuwa na maamuzi kwamba unafanya unachokitaka. Haimaanishi kwamba Asheli alivyoamua kukusaidia wewe kwamba ndo unaweza kuamua unachokitaka. Bado upo chini yetu sisi. Sijui umenielewa? Na kingine, Milka yuko wapi?
Sijui.
Yaani nyie mmeshakuwa majeuri kabisa. Wewe na mwenzako huyo Milka, yaani mnafanya mnachokitaka, mnatoka mnavyojisikia. Si ndo maana yake? Sasa nisikilize kwa makini. Naenda nyumbani. Kabla sijafika, huo umeshafika. Na kingine, ukiendelea nitausitisha ukaribu wako wewe na Asheli. Unadhani mimi naufurahia?
Mjumbe, nimeitikia wito wako.
Sawa. Nimekuita hapa, baba mwenye nyumba yako amekuja hapa kuleta mashtaka. Hutaki kumlipa kodi yake na wala hutaki kuhama. Kwa nini unafanya hivyo?
Mjumbe, nahisi sheria unazijua na haki ya mpangaji pia unaijua. Endapo ukitaka kumfukuza mpangaji, navyojua mimi, sheria inavyoeleza ni kwamba unatakiwa umpe notice miezi 3. Kwa baba mwenye nyumba wangu mimi ni kitu ambacho hajanipa. Kaja tu ghafla akaniambia, "Eh bana, nataka uhame kwenye nyumba yangu." Sasa hivyo naambia hivyo na mimi ikabidi mwambie, sasa mimi nahamaje na hujanipa notice ya miezi 3? Nahisi hiyo ndo changamoto.
Sasa yeye mbona kaja kuniambia vingine? Kaniambia kwamba kodi unayo ya kumlipa lakini hutaki kumlipa.
Sasa kweli ingekuwa na hiyo hela ya kulipa kodi, ikuweje niache kulipa? Ni mwenyewe sitaki kufukuzwa na sitaki kuhama, ila kwa kuwa sina kodi, ningekuwa nayo ningemlipa.
Sasa kuna kila sababu ya kuwaita nyote wawili mje hapa tuzungumze, kila mtu aongee mambo yake, kwa sababu mimi sitaki fujo kwenye mtaa wangu Nadhani umenielewa.
Haya, nimekuelewa.
Mambo
Poa. Vipi?
safi tu. Nakuona mwenyewe kwenye ubora wako.
Ya, kama unavyoona, kawaida mbona?
Vipi? Mbona siku hizi sikuoni kule chimboni kwetu? Au umeshapata chimbo lingine nini?
Amna. Sijapata chimbo lingine wala nini. Sema nini? Kuna mambo fulani hivi ambayo naweka sawa. Kuna mambo fulani yameingiliana, yani hayako poa.
Mambo gani ya?
Yule baba mwenye nyumba wangu bana kanishtaki kwa mjumbe.
Ushtaki?
Kanishtaki.
Kwa nini?
Mambo ya kodi hayo bana, kodi sijalipa.
Kwa hiyo wewe hela za kutununua sisi unazo, lakini za kulipa kodi huna.
Achana nayo bana, ngoja mimi niwahi, sina mvua ishaanza, manyunyu hayo yameanza bana.
Basi poa. Kwa heri, ngoja tuone kama utakuja.
Habari za hapa nyumbani?
Salama za ulikotoka.
Salama. Dada Recho, dhumuni la mimi kuja hapa, nimekuja kukuaga. Nataka niende mjini kumtafuta Ana, maana nimeona nikiendelea kukaa kimya tu hapa kijijini nitakuja kumpoteza, na mimi sio ndoto yangu kumkosa Ana. Najua natambua ni kiasi gani ninavyompenda.
Lakini kaka Roni, kwa nini usiachane na hizo habari za kwenda mjini kumfuatilia Ana? Kwa nini usiandae shamba kwa ajili ya kilimo kuliko kwenda kumfuatilia Ana huko mjini? Ana mwenyewe hakupendi, ndio maana amekuacha huko kijijini akaenda mjini. Angekuwa anakupenda asingekuacha peke yako.
Upo sahihi kwa ulichokizungumza, lakini unajua kwamba ukimpenda mtu ni sawa na kifungo, haina budi kukubaliana na yote. Na nimejitahidi kujaribu kumsahau Ana, naona nashindwa. Kwa ni bora tu niende nikamtafute, maana hata nikibaki hapa kijijini sidhani kama nitaweza kulima, maana muda wote kichwani anakuja yeye tu, kila ninachokifanya hakiendi sawa. Kwa hiyo naomba wakati nitakapokuwa sipo, usiache kwenda kuniangalizia nyumba yangu kule na mazingira yangu kwa ujumla, maana yatakuwa yapo yenyewe na sidhani kama yatakuwepo salama. Na nikifanikiwa kumpata mapema, nitarudi naye na nitakuja kulima naye mwaka huu. Sawa.
Lakini fikiria ushauri wangu, maana unaenda mjini kumtafuta mtu ambaye hujui anakaa wapi, anaishi sehemu gani na yupo na nani. Kwa hiyo bora ufikirie ushauri nilokuambia.
Ukimpenda mtu basi jua wewe ni mfungwa kwake na huna budi kutekeleza kila chochote atakachohitaji. Yote inafanya kwa sababu ya upendo, na sijali kipi kitakachotokea kwa upande wangu. Nitakwenda kumtafuta hata kama sijui anaishi wapi. Najua kuna changamoto, ila nitazikubali, ili mradi tu nikamtafute.
Kwa hiyo unatumia usafiri gani sasa kwenda huko mjini?
Nitatembea kwa mguu.
Kwa mguu mpaka mjini, huoni ni changamoto? Tena unamtafuta mtu ambaye hujui hata anaishi wapi na unaenda kwa mguu.
Najua kuna ugumu, lakini nishajipanga tayari. Nimeshachimba miogo yangu, nimeshaichemsha, nimeshaitia kwenye begi. Kwa hiyo nitatembea hata siku 3, lakini nitafika tu, na lazima nikamilishe mpango wangu. Ila wewe tekeleza nilichokuomba. Sawa?
Haya sawa, ila uwe makini huko unakoenda.
Basi sawa. Baki salama.
Sawa, safari njema.
Ni afadhali nimekutana na wewe, maana mguu huu unauona ulikuwa unakuja kwako.
Mbona makubwa kufanya nini kwangu?
Jambo zuri sana. Kilichokuwa kinaleta kwako, nahitaji uongee na Loni anipatie pesa yangu, maana nimejitahidi kumvumilia sana. Kila siku kesho kesho kesho, nataka pesa yangu.
Mbona nichanganya? Sasa kipindi mnapeana hiyo hela mimi nilikuwepo. Kwanza mimi habari za hela hata sifahamu. Unavyoniambia mimi nikamwambie rafiki yako sijui habari za hela mimi sikuelewi. Kwa hiyo ni bora ukaenda wewe mwenyewe, mimi siwezi. Kwanza hata sielewi hizo hela mlikopeshana saa ngapi.
Unajua ni mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana naye sana, na mimi kuongea naye nimeongea naye sana sana, nimezungumza naye, ila kashindwa kunielewa, kashindwa kuwa mwelewa. Nachohitaji uzungumze naye kama ndugu yako, anipatie pesa yangu, la si hivyo mtakuja mnione mimi mbaya.
Sasa Silongwe, mtu mwenyewe unayemuulizia muda si mrefu ametoka kwangu kuniaga nenda mjini na kashaondoka. Kwa hiyo ni vizuri ungempata yeye mwenyewe au umfuate mwenyewe huko mjini alikoenda mkayamalize. Mimi siwezi kukusaidia chochote.
Kwa hiyo Loni ameamua nikimbie. Amesahau kwamba Mungu alimpatia miguu na mimi ninazo. Yesu ameenda kwa miguu na mimi naenda kwa miguu hizo hizo. Tutajuana huko huko na atanipatia pesa yangu.
Asheri, bila shaka Ana yupo humu ndani.
Hapana, hayupo. Laika, tangu lini umeanza kumfuatilia Ana hadi nyumbani kwangu?
Nataka nisitishe msaada wako kwa Ana.
Kivipi?
Asheri, unafikiri kipindi kile unanifuata mimi na kunitamkia kwamba unanipenda? Unajua ni kitu gani ambacho umetengeneza ndani ya moyo wangu? Alafu leo hii unanipotezea kimasiala siala tu. Nakuuliza wewe,
Laika, kwani shida nini? Ikiwa mmeshanitajia gharama endapo mtu atamuhitaji zitatolewa. Sijakuelewa unachoongea ni kina maana gani yani.
mimi nakupenda. Asheri, mimi nakupenda.